Hapa Naoro bado haijakamilika, lakini tunategemea itakamilika punde. Tumeiongezea hela pia, karibuni ikikamilika iweze kupata kuanza kazi. Lakini katika afya, zahanati hizi zingine zilizoanza kufanya kazi, tunashukuru Mungu sana Rais Samia kwa kutuletea fedha hizo. Lakini pia hospitali yetu ya wilaya tumeweza kuiongezea na kuiboresha, kujenga majengo mengine mapya, kujenga, kuleta vifaa tiba vya kutosha, kuhakikisha wakina mama mkienda kujifungua pale mnakaa mahala pazuri. Kuna jengo la Mama Ngonyea, lakini pia kuna majengo ya upasuaji, wodi za kisasa na vitanda vya kisasa, lakini pia watoto wanaozaliwa wale njiti kabla ya muda wao, na wao wana wodi wao, wana wodi yao na wana mashine zao pale za kuwatunza ili tusipoteze. Tunamshukuru sana Dr. Samia, ametuletea vifaa vya kisasa kabisa pale vya kuchunguza magonjwa mbalimbali ili ukifika usipate shida. Kuna x-ray au mtambo wa mionzi wa kisasa uko pale, lakini kuna ultrasound wa kutambua hali ya kina mama na ujauzito, lakini kutambua magonjwa mbalimbali yaliyo ndani ya miili yetu. Hii yote ipo katika wilaya yetu ya Namtumbo. Pia tuna eneo au kitengo cha meno na tuna vifaa vya kisasa vya kutoa meno katika hospitali yetu ile ya pale Namtumbo. Naombeni msio na wasiwasi, mkipata rufaa hospitali yetu ni nzuri. Tumefanya hivyo kwa sababu ya kupunguza safari ya wananchi kwenda Kiuma, lakini pia watu kwenda Songea mjini. Kwa hiyo tunaomba sana tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwenye elimu wote mashahidi, tumejenga shule mpya, lakini tumeongeza madarasa mapya hapa katika sekondari yetu ya Luna, lakini pia tumejenga madarasa mapya katika shule zetu za msingi. Yote hii ni juhudi za kuleta maendeleo kwa ajili ya wananchi wetu wa wilaya ya Namtumbo. Naomba tumshukuru sana na kumpigia makofi mengi Rais Samia tafadhali. Namtumbo oye! Namtumbo safi!
Rwegu oye! Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa kwa kuwa sisi wa Tanzania tunayo tunu ya kipekee sana ambayo ni Mwenge wa Uhuru, na Mwenge wa Uhuru tunaupenda. Mwenge wa Uhuru unatusaidia sisi kumulika ndani ya nchi na nje ya mipaka yetu kwa ajili ya usalama na mambo mengine, pamoja na kuendelea kukuza uchumi wa nchi yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Namtumbo, ndugu mkimbiza mwenge kitaifa, kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa, kaka yangu Ismaili Ali Ussi na viongozi wengine wote, itifaki nimeizingatia sana, pamoja na kutambua uwepo wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Namtumbo, Mheshimiwa Vita Rashidi Kawawa. Rwegu oye! Wanawake waliosahau vigelegele nyumbani kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Asante sana. Sasa Mheshimiwa mbunge ameongea vitu vingi sana, na mimi kwa jina naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge wa viti maalumu mkoa wa Ruvuma, lakini ni mtoto ambaye natoka Namtumbo. Sawa sawa jamani, eh? Mheshimiwa mbunge amezungumza mambo mengi. Kikubwa mimi sitaki kurudia kwa sababu ya faida ya muda. Maana yake ni nini? Nataka niseme kwamba wote kwa pamoja tuna kila sababu ya kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke shupavu ambaye kimsingi amefanya kazi kubwa na nzuri sana ya kuhakikisha kwamba anaendelea kulinda amani ya nchi yetu ikiwa tunashirikiana na sisi wananchi, lakini